Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi hiki cha The Real Talk ambacho kinakuja kwako kutoka hapa Tossy Media Channel. Na leo nipo naye Mwalimu Michael Mramba. Mwalimu Michael Mramba, karibu sana.
Shukrani.
Na leo tunaenda kuangalia mada nyingine tata kabisa ambayo inaitwa msongo. Je, Biblia inasema nini juu ya msongo? Hapa Mwalimu Michael Mramba atatuelezea vizuri kwamba msongo ni nini na namna gani Biblia inatuambia tunaweza tukajitoa katika hali hiyo. Na tunaona watu wengi, vijana, wazee, watoto wanapitia katika shida ya msongo na hatimaye wanaamua kufanya mambo ambayo yanatisha kabisa. Mwalimu Mramba, karibu sana, tueleze msongo ni nini na Biblia inasema nini juu ya msongo. Karibu sana.
Asante sana, asante sana, shukrani. Labda tuangalie nini maana ya msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo ni mrundikano wa mawazo yasiyoisha ambao unakuwa ni mfadhaiko wa kihisia ambao mtu anaupata kutokana na changamoto mbalimbali anazozipitia katika maisha. Na aina za msongo wa mawazo zipo nyingi, lakini naweza kuzisema kwa maana mbili kwamba msongo wa mawazo umegawanyika katika sehemu kuu mbili, kuna msongo hasi na msongo chanya. Hebu tuzungumze katika habari ya msongo chanya. Msongo chanya ambao tunaita ni positive stress. Hebu tuangalie kijana mdogo au mwanafunzi ambaye anasoma darasani na anaferi sana somo la hisabati kwa mfano. Huyu kijana anaingia kwenye mfadhaiko wa kihisia. Afanye vipi ili aweze kufaulu somo hili la hisabati? Ndipo anaanza kutafuta mbinu mbadala. Anaenda kwa watu kusaidiwa. Anapewa madaftari, anapewa kalamu, atafute wapi msaada aweze kusaidiwa na vitabu. Unaona kijana anaanza kuimprove, anaanza kufanya vizuri katika lile somo. Huu ni msongo chanya, umemsaidia kufadhaika, lakini leo anafaulu, anafanya vizuri darasani. Lakini sio huyo tu, kuna mfanyabiashara ambaye anaenda sokoni. Anapofika sokoni pale, anaona matunda yake watu hawanunui, anaona vitumbua watu hawanunui, maandazi watu hawanunui. Anaingia katika msongo wa mawazo. Kwa nini wenzangu sehemu ile pale wananunua na ili hali mimi hapa watu hawanunui? Ndipo huyu mama huyu baba anatafuta, anaingia katika msongo kutafuta njia mbadala ya kuweza kuepukana hii changamoto. Anagundua, aha, huwa anaenda sokoni bila kunawa miguu, huwa anaenda sokoni nikiwa mchafu, huwa anaenda sokoni sijaosha beseni. Ndipo anaanza kuwa msafi. Alafu baada ya kwenda sokoni anaangalia pale watu wananunua. Lakini sio hivyo tu, tuone mkulima ambaye analima pembeni, kuna ndugu mwenzake, ndugu yake, yeye huko analima anapata kwa ekari moja debe mbili. Jirani yake kule anapata ekari, anapata magunia mangapi? Labda 100. Anaingia kwenye msongo. Huyu mtu anafanya fanyeje? Aha, anakuja kugundua kumbe yule mwenzangu anatumia mbolea na mbinu za kisasa za kulima chakula. Yeye huku hatumii mbinu yoyote. Kwa hivyo msongo unakuwa ni positive. Hebu tuangalie negative. Kwa nini msongo unakuwa negative? Kwa maana negative stress. Msongo unakuwa negative. Hebu tuchukulie huyu kijana ambaye yuko katika mahusiano ya kawaida na binti au na kijana wa kiume. Sasa wako katika mahusiano. Leo kijana anakataa ghafla, anamwambia mimi sikutaki. Binti huyu au kijana huyu anaingia katika msononeko. Afanye vipi ili aweze kuepukana na msongo ule wa mawazo? Utaona kwa sababu hajui, mawazo yamekuwa mengi, hawezi kujiepusha na mawazo, basi anaamua kuchukua kamba, anajitundika, anakufa.
Mengi.
Msongo umekuwa ni negative. Kwa hiyo utaangalia hata mtu ambaye anakosa kazi, kwa mfano ameachishwa kazi ghafla, anaingia kwenye mrundikano mwingi wa mawazo, afanye vipi? Anakonda kihisia, anakosa nini? Anakosa msaada. Kuna sehemu fulani Biblia inasema kwamba moyo uliochangamka ni dawa, lakini moyo uliokunjamana ukausha mifupa.
Ni dawa.
Kwa hiyo unagundua kwamba kumbe msongo una faida, lakini pia msongo una hasara.
Na hasara.
Katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 13 kuna kisa, ukisoma fungu la kwanza mpaka 20 nafikiri na 22, kuna kisa pale cha kijana wa Daudi Amnoni pamoja na dada yake ambaye anaitwa Tamari. Ni kisa ambacho ukikisoma kiko kinaelezea msongo wa mawazo.
Tuangalie huyu kijana Amnon ambaye pia anaishi na dada yake ambaye ni dada ambao sio wa tumbo moja, isipokuwa baba ni mmoja, lakini mama wanatofautiana.
Wanatofautiana.
Sasa huyu kijana anaanza kuingia kwenye tamaa, anamtamani dada yake. Amnon anaanza kumtamani Tamari, lakini dada yake ashiriki naye vipi tendo la ndoa na wakati Mungu anakataa? Anajua, lakini kwa sababu tamaa imemuingia, anaingia kwenye msongo. Msongo unamfadhaisha, afanye vipi aweze kumpata nani? Tamari. Ndipo siku moja akajiuguza, akawa anaugulia, akawa anaugulia. Akakutana na mtu mmoja mwenzake kijana, akamwambia shida yake, bana, namtamani dada yangu, nifanye vipi ili hatimaye niweze kufanya nini? Kulala naye. Ndipo unaona kwamba Amnon yule kijana rafiki yake anamshauri, anamwambia wewe kajilaze, mwambie baba yako Tamari akuletee chakula. Anafanya vile, anaenda kujilaza kitandani. Ninaumwa, ninaumwa. Anamwambia Mfalme Daudi, baba, ikiwa Tamara ananiletea chakula mimi, basi nitakula, huenda nitafanya nini? Nitapona.
Nitapona.
Baba hana shida. Kumbe yeye kijana na msongo, anamrundikana mawazo kichwani. Kwa hiyo utamuona Tamari anachukua unga wa ngano, anakanda mikate, anajua anampelekea kaka yake.
Mipango mingine.
Tena anapeleka mle ndani kuna watu wengine. Huyu kijana Amnon kwa sababu alikuwa na mrundikano mwingi wa mawazo, anasema leo nataka kutimiza tamaa yake. Unaona anawaambia wengine watoke nje.
Naambia watu watoke.
Wanatoka nje wale wengine, anabaki na dada yake. Anamkamata kwa nguvu. Biblia inasema yule binti akaanza kumwambia usifanye hivyo, mimi ni dada yako. Lakini kwa sababu ya msongo na mawazo na alimzidi nguvu, akaweza kumfanyia alichomfanyia, akalala naye. Msongo wa mawazo. Kwa hiyo unaona huyu naye anaingia kwenye changamoto kubwa ya msongo wa mawazo. Lakini nimelipenda fungu moja ambalo linazungumza katika kitabu cha Warumi 12 fungu la kwanza, maandiko yanasema, kwa hiyo ndugu zangu, maadamu Mungu ni mwenye huruma nyingi, na wasihi kwa moyo wote, mtoleeni Mungu miili yenu kama dhabihu iliyo hai, takatifu na yenye kupendeza. Hii ndiyo njia yenu halisi ya kumwabudu. Fungu la pili, msiige mitindo ya ulimwengu huu, bali Mungu afanye mabadiliko ndani yenu kwa kuzigeuza fikra zenu. Kwa kuzigeuza nini?
Fikra za.
Fikra. Fikra ndizo zilizobeba mawazo. Fikra ndizo zilizobeba msongo wa mawazo. Kwa hiyo kama kuna msongo ambao ni negative, Biblia inasema kwamba kugeuza fikra, hapo ndipo mtakapoweza kuyajua mapenzi ya Mungu na kutambua jambo lililo jema. Kwa hiyo kama fikra zimeharibiwa, mawazo yameharibiwa, nini? Msongo umeingia ukaharibu zile fikra. Fikra za mtu zikaondoka kutoka kwenye wema zikaingia kwenye ubaya. Halo, hapo hutaweza kuelewa nini Mungu anahitaji kukifanya. Ila zitakapogeuzwa na kuyajua mapenzi ya Mungu na kutambua mambo ya Bwana, hapo fikra zitakuwa zinafanya vitu vilivyo vyema. Fikra zitaenda kufanya biashara nzuri. Fikra zitaanza kumfanya mtu akafaulu darasani. Fikra zitaleta mahusiano mazuri. Fikra zitaleta matokeo chanya katika maisha ya mwanadamu. Kuna hii ndiyo njia ambayo Bwana anaipendekeza kwa vijana na watu wote ili tuweze kumpendeza Bwana.
Asante sana Mwalimu Michael Mramba, nabarikiwa sana kuyasikia maneno hayo kutoka kwako.
Nina
Vijana wengi katika maisha ya sasa wamekuwa na msongo na ambao unawapelekea katika matatizo mbalimbali. Ningependa kujua kwamba msongo hatima yake ni nini?
nashukuru kwa swali zuri. Mimi binafsi nilikuwa ninasoma, labda nitoe kisa tu. Nilikuwa nasoma na nilikuwa mwanatukasa, tukawa tunaimba kwaya. Kuna mwenzetu mmoja tulimuongoa, kwa kweli tukawa tunaimba vizuri sana, na kumbe tunaimba sisi hatujui. Kumbe yule mwenzetu alikuwa na msongo wa mawazo.
Na hakuna mtu aliyebahatika kujua. Kwa hiyo tukawa tunaimba naye, tunafanya federation zile, tunakutana, na kwa kweli ilikuwa ni jambo jema. Lakini sisi baada ya kumaliza chuo mwaka wa 3, kila mtu akaenda sehemu yake.
Mm. Mm.
Basi kama miezi 5 iliyofuata, 6 hivi, tukapata habari kwamba yule bwana amejinyonga na mwanatukasa huyo.
Mm.
Kwa hiyo tukapata mfadhaiko, tukaanza kuwaza nini shida ilikuwa ni vipi. Kumbe yule kaka alikuwa anapitia shida na changamoto, na aliandika barua.
Mm.
Alikuwa na changamoto fulani, na hivyo kwa sababu ya kukosa ushauri alikuwa ametumia madawa muda mrefu. Kwa hiyo akaona hamna njia mbadala, akaamua afanye nini?
Haji.
Ajinyonge. Na kama ukishaangalia hili jambo limekuwa ni sugu katika maisha ya kawaida. Leo vijana wengi wanajiua, wengine ni kwa kamba, wengine kwa madawa.
Mm.
Na ukiangalia hata mahusiano ya sasa hivi, wengi sana wanakufa. Unashangaa baba ana msongo wa mawazo anakimbia familia, mama ana msongo wa mawazo anakimbia familia, baba ana msongo wa mawazo anaua familia, anaua mke, anaua watoto, naye anajiua. Na tunafuatilia taarifa kwenye vyombo vya habari sehemu mbalimbali, siwezi kuzisema, sehemu nyingi sana, kila siku ni mauaji, ni mauaji, ni mauaji.
Mm.
Kwa nini? Afya ya akili kidogo imekuwa ni changamoto.
Imezorota.
Kwa hiyo tufanye nini basi kuepukana na hii changamoto?
Mm.
Mambo ya msongo wa mawazo ni elimu ya kisaikolojia ambayo kiukweli kwa nadharia za wanasaikolojia na njia ambazo wanapendekeza watu waweze kuzifuata haitoshi.
Mm. Mm.
Haitoshi. Ila kuna kitu kimoja tu ambacho ni dawa ya msongo wa mawazo, imani kwa Mungu.
Amen.
Imani kwa Mungu ndilo jambo la msingi. Mtu akiwa na imani kwa Mungu, akiwa na imani kwa Mungu, haya mambo mengine yote yanakuja.
Mm.
Kwa sababu hata kama ukipata shida utasema Mungu yupo, anaishi, anaweza kutatua changamoto yangu. Lakini kama hile ikikosekana, utatafuta njia nyingine mbadala.
Mm.
Na unaweza ukawa ni mtu mzuri, umesoma, una kila kitu, still ukabaki katika msongo wa nini? Wa mawazo. Unadhani kwa kupata fedha unaondoa msongo wa mawazo? Kuna watu wana fedha nyingi za kutosha, wana magari ya kutosha, wana majumba ya kutosha, wana elimu, madigrii juu ya madigrii, lakini still wanabaki katika msongo wa nini?
Mm.
Wa mawazo.
Mama
Kwa hiyo utagundua kwamba elimu haitoi msongo wa mawazo, mali hazitoi msongo wa mawazo, ila msongo wa mawazo dawa yake ni Yesu Kristo peke yake.
hazitoi. Amen. Asante sana, asante sana Mwalimu Mramba.
Nashukuru sana.
Lakini ni jaribu kujua zaidi kwamba umetuambia kwamba kuna msongo chanya na msongo hasi, na msongo chanya unaleta mazuri, lakini hasi unapelekea mabaya. Maana yake, je, ni lazima mtu anapoishi awe na msongo ili aweze kufanikiwa, au awe na msongo ule mwingine ili apitie katika shida nyingine, au hapo imekaije kaije?
Na ni kweli kila mtu anaishi duniani hapa leo, kila mtu ana msongo. Ana msongo. Kila mtu ana msongo wa mawazo. Maana msongo ni mrundikano wa mawazo yasiyoisha yanayokuja. Na kama kuna mtu ambaye ana shida yoyote au ana changamoto yoyote, huyo mtu tunasema ana msongo wa mawazo.
Maana yake hata Yesu alipokuwa hapa duniani.
Naye alikuwa na msongo wa mawazo.
Okay.
Maana lengo lake alikuwa akilala akiamka anafikiria ni kwa jinsi gani aweze kutimiza ahadi ya ukombozi kwa wanadamu. Ndilo lilikuwa dhamira yake. Na ndio maana shetani alipomjaribu hakuiacha ile dhamira, aliendelea nayo. Na mwisho wa siku alimaliza. Sasa msongo ndio maana tukasema unaweza ukawa ni positive, yani tunaangalia dhamira ya msongo ni ipi? Dhamira ya msongo ni ipi? Lakini kila mtu anaweza kuwa kiumbe hai, binadamu ana msongo wa mawazo.
Sawa sawa, nashukuru sana Mwalimu Mramba. Tunapoelekea katika miisho kabisa ya kipindi chetu hiki cha The Real Talk with Baraka Tossy, ungependa kumwambia nini mpenzi mtazamaji hasa juu ya swala la msongo na ni namna gani anaweza akakopi huo msongo?
Njia ninayoipendekeza Kwa mpenzi mtazamaji na msikilizaji ni moja. Duniani hapa shida zipo. Hata ufanye vipi, changamoto zitakuwepo. Zinapokuja, zipo njia ambazo wanasaikolojia wanashauri. Wengine wanakimbia physical exercise, wengine wanatafuta watu wengine kwenda kuongea, talk to talk. Wanakuwa wanaongea na wenzao, wanawapatia ushauri. Wengine wanakunywa maji. Hizo ni njia nzuri ambazo wanasaikolojia wanapendekeza. Lakini watu waepuke sana wanapopata msongo wa mawazo, wasinyamaze, wasijifungie ndani, wasilale kitandani. Ni hatari sana. Maana msongo wa mawazo una madhara makubwa. Mtu anakosa hamu ya kula, una lose appetite. Mtu anakosa kabisa ile hamu ya kukaa na wenzake inapotea. Waingereza wanasema ana withdraw. Kama alikuwa anaenda kucheza mpira na withdraw, haendi tena, anajiengua, anaanza kujitenga.
Naanza kujitenga, okay.
Kwa hiyo kama mtu hali anywi maji, unategemea nini?
Natakufa.
Ananyong'onyea, si ndio? Anakosa furaha. Msongo unakosesha furaha. Kwa hiyo huyu mtu anaingia katika hali ya hatari na msongo na hatua zake. Akishaingia kwenye depression, sononeko, utaona huyu mtu sasa anaingia kwenye hali ngumu. Sasa tuzungumze sasa kwamba dawa halisi, pamoja na kwamba wanasaikolojia wanapendekeza hayo, ukiwa na msongo usikae peke yako, mtafute mwenzako. Kama wewe ni mtu wa kanisani, wachungaji wapo waendee, wazee wa kanisa wapo waendee. Kama wewe ni mtu wa mtaani, basi watafute wanasaikolojia wapo, washauri nasihi, watakusaidia namna ya kuweza kuepukana na hii changamoto. Sio hao tu, wapo wazazi ni washauri. Unajua watu wengine wanafikiri kwamba ili uwe mshauri nasihi lazima tu uwe umesomea. Mzazi anaweza kuwa mshauri nasihi, maana ni mtu yeyote ambaye anaweza kukupa ushauri, si ndio jamani? Mtu yeyote tu, rafiki yako, zungumza naye, atakupatia mawazo mazuri ya kufanya. Lakini sio hivyo tu, jambo kubwa kuliko yote ni imani kwa Mungu peke yake. Maana hapa duniani shida zipo tu, changamoto zipo tu. Wengine walikosea, walienda kuwaambia wenzao shida zao wakawatangaza, yaani akaongeza msongo juu ya nini?
Msongo.
Juu ya msongo. Kwa hiyo hii ni changamoto, lakini kama ukijifungia ukamwambia Bwana, nina shida hii, kwa imani ukamvumilia, Yesu Kristo ni mwaminifu. Kama alikufa msalabani ashindwe kusaidia shida unayoipitia, ni mwaminifu, upendo wake ni mkubwa na ufananishwi na chochote.
Asante sana Mwalimu Mramba. Ndugu mpenzi mtazamaji, naamini kama ulikuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo hadi hapa mwisho, umepata mambo makubwa ya msingi sana. Kumbuka kulike, kushare na kusubscribe channel yetu, lakini pia kumbuka kuwaalika wengine waweze kushiriki katika kutazama masomo mbalimbali kutoka hapa Tossy Media Channel. Nilikuwa naye Mwalimu Mramba, na mpaka kipindi kingine, barikiwa sana. Barikiwe sana mwalimu.
Nashukuru sana, ubarikiwe pia.
Asante sana.
Nashukrani.